As we are praying, I saw something like an arrow, ni kama piercing her stomach.
Nikasikia, nikaona kitu kama mshale ilichoma tumbo lake.
Nikajiuliza, what is going on?
Nikawa najiuliza nini kinaendelea.
It's like Satan, shetani ana attack sana ile eneo.
It's like the devil is attacking that area.
Sio kama unanielewa.
I don't know if you understand.
Na ni mara ya kwanza umefika?
Ndiyo.
Okay. Sababu naona hii ni kitu ambacho shetani anataka ashughulike, akuletee shida sana kwenye tumbo lako. Sio kama unanielewa.
Ndiyo.
I don't know if you understand.
Una kitu kama hicho umesha experience?
Have you ever experienced something like this?
Amina.
Maumivu, there is pain. Alafu una mtoto
Nao watoto wawili.
wawili, umewapata wote kwa njia salama.
Ndiyo.
Una mwingine ambaye ushai kumpoteza?
Hapana.
Kwa sababu naona unataka upate mwingine.
Ndiyo.
Huyu wa mwisho ana miaka mingapi?
Ana miaka 6.
6.
Ndiyo.
So 6 years haujajaribu kutafuta mwingine?
Nilikuwa naishi na mume wangu katika kuishi tumeishi miaka 3 nikawa sishiki mimba.
Aha, that's what I wanted. Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Aha, that's the point. Sababu naona shetani anataka hapo. Kwa hiyo for 3 miaka 3 mlikuwa mnajaribu, akaona ushiki. Akafanyaje?
Ameondoka, ameoa mwanamke mwingine.
Aha. Kaenda mwingine. Shida sababu ni nini?
Sizai.
Sizai. Sio kama mnanielewa?
Amen.
This is the first time. Kwa hiyo nilikuwa naona, imagine na hapa naona shetani yani ni ameshoot. Top. Banga alisema huyu atakuwa amepata mtoto kweli. It's an arrow. Nenda pale. Kwa sababu hii itaanza kupeleka hadi itakuwa na kitu kinatoka. Something coming out. Haiwezi kuwa kawaida hii. Na kwenda inakuwa kitu inatoka. Kama bado hujaona kitu, sometimes unaona sio kawaida sana. Basi hiyo ndio stage ambayo ilikuwa next. Unanielewa?
Ndio.
Bado sasa hivi hujaanza kuona hiyo.
Hapana.
Lakini leo Mungu kashanifichulia shida kwamba hapa kitu gani ulikuwa unataka leo? Kama tukisema ombi unataka Mungu akufanyie nini? Ungesema ni nini?
Mungu anifungue mimi kwanza.
Akufungue wewe.
Ndio.
Okay. Now, twende kwenye source ya tatizo.
Let's go to the source of the problem. Amen.
Asante Bwana Yesu. Kwa sababu hii ni kama watu ambao neema ipo kwenye familia, lakini kuna kitu shetani kakiingiza kwenye familia ndio kinaleta mvurugano. Watu wanakuwa kama hawaeleweki. Mfano, baba yako yuko wapi? Baba kabisa.
Yupo Iringa.
Iringa.
Ndio.
Yeye ameokoka?
Hapana.
Hajaokoka.
Ndio.
Mama
Yupo Iringa.
ameokoka?
Yeye ameokoka
Na anaishi familia iko vizuri kabisa.
Hamna, haipo vizuri kwa sababu hata mamangu mwenyewe ali kansa ya kizazi.
Tuna ndo mzizi, ndo tunaenda kwenye mzizi. I don't know if someone is getting this. Sasa tunaenda kwenye mzizi. Mama alikuwa na nini?
Ana kansa ya kizazi.
Kansa ya kizazi. Na vitu vilikuwa vinatoka kabisa.
Sijajua kwa sababu alifanywa operation.
Ndio. Ehe, alifika level ambayo ilikuwa. Sasa hiyo ndio level unaelekea. Ndio nimesema tunarudi kwenye mzizi, Genesis. Si kama naeleweka sasa.
Amen.
Yaani muda wote hiyo ndio point ninayoitafuta kwamba wewe hiki kitu kinatokea wapi? Kwa sababu ambacho kinakuja tusipomkemea shetani hapa, anachotaka kukileta kwako ni hicho. Na wewe shangaa ukafika tumbilo kaja akakwambia unashangaa. Hey, kansa ya kizazi dada. Unataka arudi huyu baba? Au mtaki? Maana niko nafundisha hapa. Your choice. Mimi nikikuuliza hili swali watu wanadhani na mjoki. Niko very serious.
Naomba tu arudi kwa sababu nyumbani ndo anamjua yeye kwa sababu mahali.
Aha. Ah, okay. Ndio au hapana? Ndio hapa ambapo Yesu aliuliza hapo akasema sina mtu. Hapa panahitajiki ndio na hapana. Haleluya. Kwa sababu huko alikoenda sio kwamba ame upgrade. Huko kuna shida.
Ndio.
Unaliwe?
Amen.
Yaani huku kwako ndo kwenye neema.
Amen.
Ndio maana shetani kawahi tumbo. Kajua bila tumbo huku kwako angepata akili angetulia.
Amen.
Si kama unanielewa hapo.
Nakuelewa.
Now, naenda kutamka neno moja ambalo hilo neno linaenda kutengeneza kitu ambacho hukuwahi kutegemea kati yako wewe na huyu mtu. Sawa?
Amen.
Kama unataka na wewe sehemu ya muujiza, simama mahali ulipo utamke ukiri na utamka sasa hivi. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Aliyemrushia mshale
Aliyemshia mshale urudi kwake.
urudi kwake. Kwa Sababu umerushwa, yaani sio kwamba umezaliwa nao. Ndio maana una watoto tayari wawili kwanza. Na ukirudi mshale, ndoa yako iko salama.
Amina.
Yaani mtu wako anarudi.
Amina.
Kwa sababu yeye mwenyewe kashakiri kilichomkimbiza kipaumbele mojawapo ni kwamba ameona hapa. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kosa lake kubwa ni kwamba alirusha mshale akaruhusu huyu mtu aje hapa leo. Kwa hiyo ninatamka kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu. The mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Yes.
Umenifanya kunia jicho la.